Mimi niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Johannesburg na tumesogea hapa panaitwa Rustenburg. Tuko vizuri, tumekuja kuwaona vijana wakiwa katika maandalizi ya mwisho kabisa. La kubwa zaidi niwaambie tu wananchi popote pale walipo duniani, sala zao na maombi yao yaendelee kutusimamia sisi ambao tuko huku, na sisi tumekuja kuiwakilisha nchi na kuja kuiwakilisha wananchi wote ambao wanapatikana kokote duniani. Wachezaji 11 watakuwa kwenye kijani, ile pitch inamaanisha majani, na sisi mchezaji wa 12 tutakuwa tumekaa kwenye viti huku. Wote tunashirikiana kwa jambo moja la kuhakikisha hapa tunaondoka na ushindi. Naam.
Nadhani itakuwa rahisi kiasi gani kwenu?
Hakuna rahisi. Hizo kauli za rahisi hakuna. Wale wanaume na si wanaume tunakutana uwanjani, lakini Waswahili wanakuambia alipangalo mjinga ndio umtokea. Hawakumaanisha ujinga wenda wazimu, a. Yaani katika maisha yako jaribu kuwa na mipango. Ukiwa na mipango utaona inaenda. Kupanga ni kuzuri sana, kuwaza ni kuzuri sana. Unapokuwa umekaa tu hujui unaenda wapi, hujui, huna mipango, wewe sio binadamu. Sisi tumepanga, tunashinda hapa. Ama sisi tumepanga, tunapita kwenda fainali. Ni kirahisi iwe hivyo tu. Hii ni michezo ambayo unatakiwa kwenda hatua nyingineyo. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kwenda hatua nyingineyo.
Safari ya mechi za ugenini Young Africans wameonekana kuwa bora. Kuanzia kwenye hatua ya makundi wameshinda dhidi ya TP Mazembe, sare dhidi ya Marumo, shinda dhidi ya Rivers United kwenye mchezo wa mwisho, licha kwamba walipoteza dhidi ya US Monastir, lakini rekodi kama zinawabeba. Inaweza ikawa inawapa nguvu kuelekea kwenye mchezo huu.
Cha kwanza, ndo narudia, on change pale keep kigani. Timu bora, timu ya ushindi huwa haibadiliki. Mimi niseme kwanza natoa pongezi sana kwa uongozi wa Yanga kupitia rais wetu Engineer Hersi. Unaona mafanikio haya ni mafanikio ambayo yanatokana na uwekezaji katika rasilimali watu, nikimaanisha wachezaji. Hakuna janja janja katika hali ya usajili katika Yanga, na machaguo yamekuwa ni makubwa, machaguo yamekuwa ni yale bora kiasi kwamba unaweza ukawa unaiangalia Yanga ukawa unahisi kama Barcelona. Umeelewa? Kumbe unaona Yanga kwa namna ambavyo wachezaji wana commitment, wachezaji wanajitambua. Yaani mchezaji anavaa jezi ya Yanga anajua mimi kazi yangu ni kitu gani. Kwa hiyo hiki ndio tulikuwa tunakililia miaka nenda rudi, kupata quality ya players ambao wanaweza kututoa hapa kutupeleka kwingine. Sio maajabu, sio uchawi, sio mazingaombwe, sio abrakadabra. Tumepita, tumefika hapa tulipo kutokana na ubora wa kikosi, ubora wa management, ubora wa rais wetu, ubora wa mfadhili wetu mkubwa kabisa Ghalib Said Mohamed GSM. Naam.
Mmefanikiwa kupata kila nafasi ambayo mmevuka kwenye michuano mnayowakilisha kwa msimu huu. Tayari ligi kuu mmeshatia kapuni. Mmebakiwa na michuano miwili mikubwa, kombe la shirikisho la Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na yaona hivi yakienda kwenye makabati ya
Insha Allah tutachukua FA ili hapa hili ambayo tumekuja kulipambania hapa, biidhni ya Allah tunalibeba.
Hili mnalitafuta kwa haya. Sasa
Unaweza ukaniona mwenda wazimu?
hili sasa
Basi wewe hivyo mwenda wazimu wewe muangalie tu anabeba makopo ama anafanyaje. Ila nakwambiaje? Insha Allah si ili kombe tunacheza finali. Na hamtoamini, hamtokubali na mtashangaa. Finali tunacheza na tunachukua.
Pengine inawezekana taarifa ambazo zimesambaa mchana wa leo za mgomo kushindwa kufanya mazoezi kwa sababu ya mgomo inaweza kawa imewaongezea nguvu.
Wewe, si tuna akili. Tuna akili nyingi kuliko, afu sisi tumesoma Cuba.
Akili kukichwa.
Yule Fidel Castro sisi tulikuwa tuko naye darasa moja. Kwa hiyo huwezi kutuambia kitu. Mchezo unaotumia wa kitoto sana. Kwa hiyo wanataka kutufanya sisi, kwanza sisi hatuna habari nao. Yaani kifupi nikwambie, hatufikirii mambo yao, wao watajua. Tukutane pale kwenye kijani.
Hicho tu basi.
Pale kwenye kijani ndo tunaenda kukutana nao pale. Hao wamegoma, wamekubali, wamelipwa, hawajalipwa, si hatuhusu. Watajua wenyewe kwenye kijani pale.
Bana, wamepita makocha wengi sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Wapo ambao wamewahi kupendwa zaidi. Lakini kwa sasa yuko Profesa Mohamed Nasreddine Nabi.
Nabi.
Vipi mambo yake?
Nabi kwa kweli naweza nikapotosha ama nikakosea, lakini ingekuwa mhubiri wa dini tungemuita prophet. So sikia Dar es Salaam mitume wako kibao.
Wapo kibao.
Sasa sisi yule angekuwa mtume wa ukweli.
Tumeweza.
Wa ukweli, sasa anafanya vitu vinaonekana. Achana ile janja janja watu wanapangana huko, mtume anamwambia wewe njoo kiwete uje utembee, kumbe mtu mzima. Achana na hii wa ukweli, vitu vinaonekana. Umenielewa? Yaani ingekuwa sio mambo ya kukufuru, mimi ningemuita mtume Nabi.
Mtume Nabi. Kwa hiyo ile la profesa unaona bado kama liko hadhi ya chini kidogo.
Profesa dogo ngamuita mtume Nabi, prophet Nabi.
Nabi.
Lakini sasa kwa imani yake na imani yangu siwezi kumuita hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Namna ambavyo inaonyesha kikosi cha Young Africans kwa msimu huu, namna kilivyojidhatiti. Nafasi ya msimu ujao, sikia taarifa kwamba president kashaanza harakati za kuona analeta vyuma vya hatari.
Tulia, tulia, tulia.
Eh?
Hapa mkiniuliza sana naweza nikapotoka nikajikuta natoa siri za kambi. We tulia.
Yaani wewe kuna vitu vya hatari.
Nakwambiaje? Nasema hivi, msiniulize sana maswali ya wachezaji wajao, naweza nikateleza mimi nikajikuta nimekutajia watu hapa ikawa shida.
Sasa kama wewe mwenyewe unaweza ukateleza. Kuna wenzenu wana safari wanasema wameangukia pua, wamekufa kiume, msimu ujao wanajiandaa zaidi.
Hamna kufa kiume kwenye mpira bana. Alokufa kike nani sasa? Unakufaje kiume? Kiume ili saidie nini?
Maana kufa kiume.
Baba, hizo kauli za kudanganyana, hizo kauli za kudanganyana, mimi nafikiri wangesemaje? Bwana, mwaka huu mambo hayajaenda vizuri. Asanteni sijui mashabiki wetu na nini na nini, tunajipanga kwa next season. Kufa kiume, kudanganyana, kupambana na waandishi wengine, nao waandishi bahasha wanawapamba, unamdanganya kabisa mtu eti umekufa kiume, na yale alivyokuwa mazezeta, madunduka, mataira, wajinga, mbumbumbu alivyowaita rage, eti wanakubali tumekufa kiume, jitu zima na mandevu, tumbo kubwa, eti nimekufa kiume.
Kiume mzee Majengo mko kwenye kombe la loser.
Wewe pumbavu nini? Yeye mbona hajafika? Sasa aliwasha moto hapa hapa tulipo, sio uwanja huu lakini katika nchi hii. Wewe ushakuona wapi mpira uwanjani unawasha moto?
Hello. Yoja kipacho
Wataka kuchemsha chai labda.
nyasi za watu hizi unaweza kupata.
Umeona? Takuleta hatari hapa, yani vitu vya ajabu. Wametutia aibu mwanangu katika mpira huu. Nitajie duniani wapi mechi kubwa? Acha na mambo ya mandondo huko mtaani, tunaweza tukasema vile vitu viwaga vibweka kufurahishana. Hata wale wandondo hawawashi uwanjani kwenye pitch. Wao walikaa duara kabisa, mababa mazima nyumbani wana watoto. Kwenda kuroga hadhara. Maana ni kuroga, sasa wanawasha moto wa nini uwanjani? Walikuwa wanasikia baridi?
Inawezekana.
Kwa wakaona waote moto pale.
Wote moto kidogo, alafu ulikuwa usiku mwingi pia inawezekana.
Okay, sawa. Au wataka kupika chai.
Ilikuwa usiku pia ujue, inawezekana pia.
Wataka kupika chai. Kwa hiyo mimi yani, umeona sisi, umeona Yanga? Wewe unajua hatua zote Yanga alizopitia mpaka leo tuko hapa. Sijui umenielewa? Sisi tulikuwa tunapigana, tunajua tunapotea, tunakubali, tunaendelea kujitengeneza. Na kitu ambacho kilituwezesha sisi kufika hapa ni kukubali siku yote mwanangu katika maisha yako. Kubali weakness zako. Sijui umenielewa? Na kama ingekuwa ni biashara, basi kuna kitu kinaitwa SWOT analysis. Huwezi kufanya kitu chako, kufanya biashara, lazima ukae kwenye SWOT analysis pale, ujue weakness, ujue threat, ujue nguvu ya mwenzio, sijui utumie sijui opportunity, lazima ukae mle ndani ndio utafanikiwa. Sasa wenzetu wale hawakutaka kufanya mambo yale, ndio hayo umeona hizi kauli na tunasemaga maswahiba zao, waandishi wa habari wanadanganyana, umekufa kiume, umekufa kiume, haya umekufa kiume, umeleta nini? Kafa kiume Nyerere, kaacha taifa, umeliona liko pale. Kafa kiume Mandela, umeona South Africa ilivyo. Si umetembea umeona, hao ndio wamekufa kiume. Wao wamekufa kiume, wameleta nini? Wameacha nini zaidi kututia aibu, kuwasha moto uwanjani? Sijawahi kuona katika dunia hata siku moja. Mimi sio mchambuzi, sio wa michezo, lakini kwa hili jicho langu tu la kawaida la kuwa mfuatiliaji wa michezo, sijawahi kukutana na moto umewashwa pale wanapochezea mpira.
Sasa
Sasa najiuliza, kwa nataka kupika chai ama kwa nataka kufanya nini?
DACOTA, zungumza na Watanzania wananchi wenzako ambao wako nyumbani wanasubiri kushuhudia kipute hiki kesho, wewe ukiwa miongoni mwa wale wachache ambao utashuhudia kutokea hapo ukiwapa support wanajeshi 11 watakaochaguliwa na Mwalimu Nabi.
Na sisi wa 12.
Sasa.
11 wanakuwa kwenye kijani, 12 tunakuwa kwenye kiti tumekaa. Umeelewa? Mimi niwaambie tu wananchi popote pale walipo duniani. Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu. Si umeelewa? Sala na dua ziwe kwa vijana wetu. Unajua tunaenda kuandika kitu kikubwa sana. Kuna mataifa mengine washafanya vitu vingi kama hawa Saudi washafanya mambo mengi, inatosha na sisi zamu yetu. Wamecheza World Cup, wameandaa World Cup, sijui mambo yote wanayo wao. Umeelewa? Wana mji mzuri. Kwa hiyo na sisi nao sasa hivi basi ni wakati wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu anatuona. Sisi tunacheza fainali biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa wachezaji wetu. Mungu anaanza mbele, wanafuata wachezaji. Fainali tunacheza, amini usiamini. Kesho sisi tunaichukua hii South Africa, inakuwa mikononi. Wenyewe wa Kongo wanakuambia South Africa na maboko, yani South Africa iko mkononi. Tulichokifanya Kongo mpaka wakajihisi wao kwamba ni wageni, ndio tunakifanya hapa. Kuna watu 57 wako njiani, nafikiri sasa hizo watakuwa wanakaribia kufika. Kuna watu ngoja wangapi hawa? Yaani hivi tunakwenda vitu na evidence. Sijui umenielewa ndugu yangu? Usafiri Yanga kwenda South Africa hii hapa. Hao waliopo hapa wako watu 30 na ngapi? 44.
44.
50 changanya na 40 na ngapi? 44 unapata 100. Alafu kuna wale neutral hawana mwenyewe. Katika hao naokuambia ile list ya kwetu ya ambao niko nao mimi ya watu kama 20, 25, na kuna wale wa South Africa wengine kaka zetu tuko nao hapa ambao wao hawajajiandikisha kwenye haya magrupu ya kuja kuletana pamoja uwanjani, hawapo. Kwa hiyo haraka haraka 150 tunafika. Sasa 150 mwanangu hapa tunamaliza shughuli. Lubumbashi tumemaliza kazi watu 60 tu.
Kwa hiyo hapa
150 mzee. Alafu kesho kuna songe ambalo mimi nashangaa watu kidogo wanalisahau. Kuna ile oh Mayele wafunge. Hujawahi kuisikia hiyo? Oho.
Kwa kesho itakuja.
Hiyo tuliipiga Kongo. Oh Mayele wafunge. Oh Mayele. Sasa hiyo huwa anapewa mtu mchezaji yoyote pale, hasa wale wanaoshambulia wanahitaji strikers wale ndio tunawaimbia. Ni nyimbo ambazo za kuhamasisha. Alafu mimi ninachopenda wachezaji wa Yanga wakishaona sisi tumekwenda nao. Ndugu yangu, tuombe Mungu atufikishe salama.
Shukrani sana.
Asante sana.